Na ujue kwenye maeneo yote, iwe kazi, iwe biashara, iwe familia, kuna utaratibu rasmi, alafu kuna utaratibu wa kwenye makorido ule. Ya utaratibu wa watu wanapokutana kwenye dispenser kuchukua maji, wanapokutana kwenye sehemu ya kuchukua kahawa, utaratibu wa eneo la kwenda chakula na kurudi. Hizo taratibu ndo zinaendesha taasisi, ndo zinaendesha mashirika, ndo zinaendesha makampuni. Hayo mahusiano ya kwenye makorido, ya kwenye meza, ya kwenye magrupu ambayo sio rasmi ndo yanaendesha maeneo. Ni vitu vya kuwa navyo makini kwa maana hizi mbili. Kuwa navyo makini visikuue na kukuharibu na kukupoteza, lakini pia kuwa navyo makini kwamba uvitumie kupanda. Kwa sababu promotion jamani haitolewi ofisini. Promotion inatolewa huku mnavyoongea na mnavyojuana nje ya ofisi au kwenye makorido, ndo zinakotoka. Unavyokaa na wenzako, unavyoongea nao, ndo wanajua huyu tutampromote au hatumpromote. Sio lazima ile chati inayoonyesha uliofanya kazi. Na mara nyingine kupewa kazi kwamba umeajiriwa sehemu kama ni mtu wa kuajiriwa. Kinachoamua sana sio interview mara nyingine. Hapana. Kwenye interview wanataka wakujue zaidi, wakuelewe, waone kama watakuamini. Ndio wanachokitafuta sana. Waone kama watakuamini wewe, pengine na uwezo wako wa kazi, vitu kama hivyo. Wanatafuta imani, wanatafuta trust.